Ulitukua kwa haki gani hichi? Dhulmatul abdi li ghairi, wewe una kitu mnyime mwenzako, mfano ilmu, mali, nguvu ulionayo. Wewe una mali, ujue katika mali yako uliyomiliki kuna haki za wenzako, na lile si khiari ati kwamba wataka kutoa ama hutaki ama utampa utakaye, usimtaka utompa. La, Uislamu umeweka nidhamu kamili ya kwamba mwenye kumiliki ana haki ya kutoa na wenye kupewa wametajwa sifa zao katika Qur'an, ni watu wa aina gani? Sasa usipotoa wewe utakuwa umewadhulumu katika haki yao, itakuwa umewadhulumu katika haki yao. Kadhalika ilmu, wewe umesoma, wazazi wako wamejitesa, wametupa wakati wao wakupeleka kupata ilmu, alafu ukabeba ilmu ukawa umekaa nayo, unayetaka wamfunza, ambaye kwamba hutaki humfunzi. Labda wewe ni una ilmu ya useremala, manake tukizungumza ilmu si ilmu ya madrasa peke yake, ilmu yoyote. Wewe ni seremala, fundi mbao, fundi wa kuchonga. Watoto mtaani waharibika kwa sababu ya makazi, wewe umekaa tu na elimu yako ya kuchonga wewe peke yako. Mimi mfundi, wewe mfundi, umetufaidisha na nini ufundi wako? Chukua vijana hawa uwafunze kazi ili elimu yako isipotee bure. Dhulmatul abdi li ghairi ni pana sana, ni kubwa sana, dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Alafu kisha dhulma ya tatu ni dhulmatul abdi li nafsihi, ni dhulma ya mja kujidhulumu nafsi yake. Na hili limezungumzwa katika Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, wao wenyewe wamejidhulumu nafsi zao. Na hii ndio dhulma ya hatari sana, mja kujidhulumu nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu unapoingia katika dhulmatul abdi li nafsihi, wakati unapojidhulumu nafsi yako ndipo unapopata nafasi ya kuingia katika dhulmatul abdi li rabbihi na dhulmatul abdi li ghairihi. Yani wewe ikiwa nafsi yako mwenyewe wajidhulumu, utatambua haki ya mwenzako? Bila shaka huwezi. Waweza kufanya jambo lolote, alimradi nafsi yako uipumzishe, uistareheshe, uiridhishe. Na hii dhulmatul abdi li nafsi, mwanadamu kujidhulumu nafsi yake halipatikani isipokuwa kwa mtu kufuata hawa ya nafsi, matamanio ya nafsi. Fasrif hawaha wa hadhir an tuwalliyahu inna alhawa ma tawalla yusmi au yasmi. Uwe na tahadhari sana kuitawalisha, kuipa satwa, kuipa kauli, kuipa amri nafsi yako, yaani kwamba yoyo nafsi ndiyo inayokulekeza nafsi. Bana hapa tuiburudishe nafsi yetu bana, maisha mafupi haya. Uwe na tahadhari sana, kwa sababu nafsi inapotawali maisha ya mwanadamu, yusmi au yasmi, hupofisha ama huangamiza kabisa. Waweza kuangamia kwa sababu ya kufuata nafsi. Mwenyezi Mungu asema, mmemuona yule aliyefuata nafsi yake akaifanya ndiye Mungu, na Mwenyezi Mungu akampoteza juu ya ilmu yake. Dhulmatul abd li nafsihi, mja kujidhulumu nafsi yake. Ili uweze kuikontroli nafsi yako, ni lazima uiwekee vikwazo, uizoeshe, uipendeze, ifanye vitu vizuri kwa ile nafsi. Ni hivi ambavyo kwamba vamridhisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu nafsi ina tabia ya utoto. In tuhmiluhu shabba ala hubbi ridha wa in taftimu yanfatim. Nafsi ina tabia ya utoto. Mtoto unapomwendekeza katika kunyonya mpaka litakuwa jitu zima nafunga tai, bado akirudi nyumbani ataka nini? Ataka kunyonya. Lakini utakapomkatisha ukomeka, Katika kila nyumba pana mtungi, yani kumwa tembo, ukiingia wateka, wanywa watoka, ukirudi ukitoka wateka, ukiingia. Lakini siku walipokatazwa na walipojikataza nafsi zao, wakaweza kumiliki nafsi zao na kila kitu wakakitupa. Dhulmatul abd li nafsihi, na ndiyo makusudio ya aya ambayo kwamba tunataka kuieleza maana yake hii dhulmatul abd li nafsihi. Mwenyezi Mungu asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu. Nyinyi wenyewe msijidhulumu. Tusijidhulumu vipi nafsi zetu? Natizama Mwenyezi Mungu katika kila vitu muhimu yuwazungumzia nafsi. Angalia katika kudhulumu mambo vipi? Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Na siku ya mwanadamu atakapoondoka katika maisha yake ya duniani itakayoitwa ni nafsi, ya ayyatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Nafsi yaitwa nafsi. Sasa fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie tusijidhulumu nafsi zetu? Wanazuoni wamekwenda kufasiri maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwanza wakasema kama mfano wa Ibn Zaid asema adh-dhulm al-amalu bimaasi llah. Dhulma iliyopendelewa hapa ni kufanya mambo yatakayokuwa ni maasi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa tarki taa, na kuacha taa. Ni Mwenyezi Mungu maana ya kutuambia hili neno fala tadhlimu fihinna anfusakum ni kuwatutaka sisi tusiingie katika maasi na tusitoke katika taa, utiifu, tudumu na utiifu na tuepukane na maasi. Alafu wakakhtalifiana wanazuoni katika kufasiri. Je, hii he na nuni iliyoko mwisho wa hii aya ama hili neno fala tadhlimu fihinna, hii he na nuni yarudi katika miezi 12 ama yarudi katika miezi hii minne? Na hapo pia wakagawanyika sehemu mbili katika kuelezea kwamba yarudi katika miezi 12 ama yarudi katika hii miezi minne ambayo kwamba tumeambiwa ni mitukufu. Wanazuoni wakagawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wakasema la, hii dhulma hii fala tadhlimu fihinna anfusakum yarudi katika miezi yote 12, kwa sababu dhulma ni haramu na imekatazwa katika miezi yote. Naam, ni kweli. Na walichotegemea ni kauli ya Ibn Abbas. Ibn Abbas asema fi kullihinna, yani mapendeleo ya fala tadhlimu fihinna ni katika miezi yote 12. Lakini huyu Ibn Abbas akaendelea, thumma khassa min dhalika arba'ati ashhur, akahusisha katika hilo miezi mingapi? Miezi minne akahusisha. Fajalahunna huruma wa 'azama hurumatihinna wa ja'ala adh-dhanba fihinna a'zam wal 'amalu salih wal ajr a'zam, akajalia kutukuzwa ile miezi minne na ndani yake ikawa dhambi unapoifanya ni a'zam, ni uzito zaidi, utapata madhambi zaidi, na wakati unapoingia katika salih al-a'mal pia ujira wake huwa ni a'zam, malipo yake huwa ni makubwa sana. Huyu ni Ibn Abbas peke yake ndiye aliyeleta maana mbili ya kwamba hii aya yarudi katika miezi yote 12, kisha ikahusishwa katika miezi minne kwa kuboreshwa ile miezi minne. Waliobakia wote mufasiri, wenye kufasiri Qur'an na wenye kuichambua Qur'an wamekubaliana kwamba dhulma.
Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ni haya mambo yote yamekatazwa katika haji: rafath, fusuq, jidal, ni kufanya mambo machafu, kufanya ufasik, kuleta mjadala usiokuwa na maana katika haji haifai. Sasa Katada uliza, asema ikiwa haya matatu hayafai katika masiku ya haji ama katika ibada ya haji, je, twaruhusiwa katika masiku mengine? Hairuhusiwi. Lakini katika haji ni adham, ni zaidi, imeongezwa nyongeza ya kuepukana na haya. Na vile vile kama ambavyo kwamba dhulma haifai katika miezi yote 12, lakini ukija katika miezi hii minne ni zaidi, haitakikani dhulma. Yafaa tujiepushe nayo. Na vipi tutajiepusha na dhulma? Kujiepusha na dhulma ni kuepukana na maasi na kukita katika utiifu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kisha Katada akatolea ushahidi wa pili ya kutuonesha kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, yarudi katika hii miezi minne mitukufu, na tutahitaji hiyo miezi minne mitukufu kama alivyoitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akitolea ushahidi asema Mwenyezi Mungu hutukuza anachokitaka kwa sababu yeye ndiye aliyeumba. Mwenyezi Mungu ametukuza mitume wengine kuliko wengine. Haiwezekani mtume yoyote kufanana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wangawa wote ni mitume kwa ubora na utukufu na daraja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni namba 1, ni wa kwanza.